Asifiwe. Nimwite mdogo wangu naye. Sisi tulizaliwa 10. Mimi ni watatu, yeye ni wa saba. Abel, karibu wasalimie.
Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mnanifahamu? Nani hanikumbuki? Kwa lipi? Kwenye mapambano hamnikumbuki? Mwambete hunikumbuki? Bishop. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru Mungu kwa kuwa yeye ni mwema, na katika hili ambalo linafanyika kwa siku ya leo ni jambo jema kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili kanisa la AGGCI ni Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Si kwa akili za kibinadamu, isipokuwa ni Mungu mwenyewe ndiye akaamua kufanya. Bwana asifiwe sana. Mimi jina langu naitwa Abel Kulola, ni mzaliwa wa saba. Mimi zamani nilikuwa nafanya kazi sehemu fulani, baadaye nikaamua kuacha nimsaidie baba kufanya kazi ambayo alikuwa akiifanya. Siku moja, kwa ufupi nitaongea sana, kwamba siku moja ilikuwa siku ya Jumapili, anakwenda kuhubiri pale Bugando kanisani. Driver wake hakuja mpaka ikafika saa 4 kanisani anasubiriwa. Sasa inakuwaje? Na mimi kuendesha siwezi, sijui. Nikatulia kwa gari, nikaingia, nikawasha gari, nikaitoa gari bila kufundishwa. Bwana asifiwe. Nikaitoa nje, nikamfuata baba, nikamwambia driver ameshakuja, twende. Akatoka kaingia, mimi nikaipiga gari start. Nikaendesha gari, nilikuwa sijawahi kuendesha. Nikaendesha mpaka kanisani Bugando. Unajua unapotoa gia namba 2 kwenda 3 huwa kuna shida, si ndio? Na kutoka 4 kwenda 5, zile kona. Alishangaa sana. Basi tukafika, tukarudi Jumatatu yake akaniambia nipeleke mjini, nikampeleka. Jumatano akaniambia twende safari. Safari ya kwanza tukaanzia kwa mama Pateli kule Kwimba Nguru. Kilomita kama 95. Yaani mtu ambaye nilikuwa sijui kuendesha, lakini nikaendesha zile kilomita zote. Haukuwa uwezo wangu, ilikuwa ni yale maombi yake. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu alikuwa na kanuni, ukitoka tu lazima msali kwanza. Na basi baada ya pale ndio hivyo nikawa mtu wa safari na uwezo na uzoefu. Baadaye Pastor Shauri naye akanisaidia tukiwa huko Uingereza, kona kona za humo, yeye ndio kama mwalimu wangu. Mimi ndio nikawa beba spika na beba gari na peleka kanisani na nitoa drive. Kwa tulianzia kwa maombi ya mzee. Kwa Bwana asifiwe sana. Napenda nizungumze kitu kimoja ambacho pengine mkifahamu. Wakati mzee anaelekea kuondoka, yaani ndio safari yake ya mwisho, alipokuwa ameshapona, tulirudi nani pale tulipokuwa nakaa hoteli la Mada, na baadaye walikuja halmashauri kuu kumsalimia pale. Baada ya kumaliza kumsalimia, mzee alianza kulia sana, na baada ya pale tukamuuliza kwamba ni kipi kinachokufanya ulie? Alisema kwamba nimeona wengine wamekuja kunikebei, kwa hiyo najisikia vibaya. Basi alilia, na asubuhi yake na tukaamua kumrudisha hospitalini. Kwa tunaelekea hospitali, kufika sehemu moja wanaita Magomeni, akaniambia kwa Kisukuma. Nitazungumza kwa Kisukuma alafu nitarudia kwa Kiswahili eti. Akasema hivi, ngosha eno nena toshoka mlili ntwala na toshoka. Ndibone nyumba yane yafungula kwa madirisha na milango, bantu balimba balili kumilila. Yaani maana kwamba mwanaume unanipeleka lakini mimi sitarudi, mtaniacha huko. Ninaona nyumba yangu imeshafunguliwa, watu wanaimba wakishangilia. Mama akamwambia, mwana susala umola gani heyo. Yaani baba, nyamaza, acha maneno hayo. Bwana asifiwe sana. Kweli tulifika hospitalini tukapokelewa pale tena, tukakaa naye pale mpaka saa 4 usiku tukiimba nyimbo za Kisukuma za tenzi. Na baada ya hapo sisi tukaamua Kuondoka. Kamwacha pale, tulikuwa tuna zamu. Zamu ya kulala pale ilikuwa ni mimi, Goodluck na Ngwamwazi kama sikosei. Lakini mama alikuwepo kila siku. Sasa siku hiyo ilikuwa ni zamu ya Goodluck pamoja na baba. Wakaendelea kuimba pale, sisi tukaondoka saa 4. Ilipofika saa 6 akasema nasikia hewa haingii. Daktari akaja akamwangalia akasema kwamba ni uchafu, akaukokoa wakatoa, akaanza kupumua. Akarudia tena maneno hayo, akamwambia mama, mimi naondoka. Akasema kwamba mimi naondoka, nyumba yangu imeshafunguliwa, naona watu wengi sana wanaimba wakinikaribisha, lakini naona nyumba yako bado imefungwa, muda wako wa kuondoka wewe bado. Basi akafumba macho akalala hapo. Hapo kulikuwa kuna mashine kubwa tulikuwa tunapima figo, ini, pressure, kila kitu, oxygen. Saa 6 usiku wakalala. Ilipofika asubuhi saa 12 nilikuwa nimeshafika pale. Akasema mama, nilivyomwacha jana basi ilikuwa vizuri, lakini alipolala hajaamka. Na ilipofika saa 5 asubuhi daktari akaniita. Akaniambia unajua baba anaumwa nini? Nikamwelezea ndio. Akasema ngoja nimwite na kaka mkubwa. Akaja Goodluck. Tukakaa pale, nikamwelezea kinachomsumbua ni nini. Akasema ni hivyo. Akasema isipokuwa tumejaribu kumsaidia sana, lakini hali yake inazidi kufanyaje? Kushuka. Moyo wake upande wa kushoto sasa haufanyi kazi, unafanya upande wa kulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema pengine tusubirie tuone chochote kinaweza kutokea chema au kibaya, kawaandae wenzako kule. Basi tukarudi pale chumbani tukakaa, tukawaambia na wenzetu pale, basi wakawa wameelewa. Na mama pale kama unavyojua wepesi wakaanza kulia, wakaanza kulia pale. Daktari akawa pale amekaa, anaangalia mashine. Nazungumza kwa sababu wengine hamfahamu ilikuwaje, si ndio? Kusudi mpate kuelewa hata kama mkiwa. Basi akaja daktari anaangalia, wengine tunaangalia pale. Mashine ya figo imestop, ya moyo kaa isomi, figo yani pressure, hii haifanyi kazi, kila kitu. Ikabaki moja tu ya nini? Oxygen. Ya oxygen ile ilipokuwa ikifanya kazi ikawa inapunguza zile wave, zikawa zinakwenda kidogo. Baadaye nikamuuliza kwamba ndio tayari, akasema kwamba subiria, wengine huwa wanafikia hatua hiyo alafu wanazinduka. Lakini ilipofika mwisho ikapiga alamu yenyewe. Daktari nikamuuliza vipi, akasema tayari shughuli imeishia hapa, akamfunga. Nilisikia mwilini kama kitu kimekatika, ni kama sijui namna gani mawasiliano yamekatika kama taa, nikausikia mwili kama umekuwa ganzi. Pale ilikuwa ni shida. Ilikuwa siku ya Alhamisi tarehe 29 saa 5 asubuhi na dakika 21. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo hakuna mtu mwingine anayejua hiyo dakika mpaka dakika hiyo ya 21 siku hakuna, isipokuwa ni kwa wale tuliokuwa pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukafanya zile hatua, tukamuondoa, tukampeleka kule mochari. Mimi nimekuja yani kupata ile fahamu na kwanza kutoka machozi kwa sababu nafikiri ile ganzi iliisha ya sisi tusemeje kisaikolojia. Saa 10 jioni ndio nikasikia machozi ya kwanza, lakini ile ulikuwa ni mpango wa Mungu. Na kabla pale ule usiku mama alimuuliza baba kwamba ulisema kwamba umemwomba Mungu utafikisha miaka 100 ukifanya kazi, sasa imekuwaje? Akasema kwamba Bwana ameniambia muda wangu na kazi niliyofanya imetosha, nije nipumzike na wengine waendelee. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine wafanyeje? Ndio nyie sasa. Mimi sio mchungaji, isipokuwa yeye baba alikuwa anapenda kunitania akiniita mtume na nabii wa kizazi kikorofi. Kwa sababu mimi na baba tulikaa marafiki, nafikiri hakuna mtoto yote ambaye aliwahi kukaa na mzee kwa muda mwingi zaidi kuliko mtu yeyote. Ni sawa eti?
Tulikuwa tunafika sehemu gari inakataa kutembea mchanga, baba anatoka na kwenda pale, anakaa chini pale kwenye majani, mama yuko pale, gari imekwama kwenye mchanga, mimi nachukua kisu nakata miti, naanza kupanga chini kwenye matairi, nachokonoa mle. Wanaume peke yangu nimebaki, ukimwondoa baba, wengine mama, baba na wajukuu. Hangaika hivi, hangaika hivi, kuja kutoka hapo ile chafu, naondoka na kwenda bila kuchoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo kazi nilipenda sana. Wakati mwingine anataka kwenda kujisaidia, unamshusha vipi? Alikuwa ni mzito sana, ni mtu mzima na uzito wake ulikuwa zaidi yangu. Afadhali ubebe spika unaipeleka, lakini mtu sio rahisi. Nafikiri huwa kuna ile haja hivi, si ndio? Siku moja tulitembea na mama mmoja, aliona ile kazi nilikuwa nikiifanya safarini. Yule mama alishangaa, alilia sana, akasema kwamba kweli ni kazi ngumu, kwa mtu mwingine asingeweza. Watu tulikuwa tunafurahia wakati tunamuona akihubiri pale, watu wanaokoka, lakini hawakujua anafikaje pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa nyie mnafahamu, na ndio maana mmesimama na yeye ingawa hayupo. Sasa hivi si mko hapa, mmesimama na yeye, na yeye pengine nawaona huko, anasema hawa wananikumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Naweza kwa siku moja tumetembea mitaa miguuni kule, mara Kusukwa, vipi bwana? Mgunda, vipi bwana? Bwana Yesu asifiwe sana. Amebarikiwa pengine. Vipi unasema tumekuja kutokana na kazi na misingi uliyotupatia kipindi kile. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lile grupu ambalo tunaliona kule, acha liendelee. Barikiwa. Lile grupu ambalo liko kule, acha liendelee. Lakini sisi ambao tayari tumeshasimama hapa, hebu tuendelee kupiga kazi. Wamemleta sadaka mjumbe. Nimeshindwa kuelewa kidogo. Wameisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa ufupi, mimi nimependa tu kukumbusha au kuwaeleza jinsi alivyoondoka baba, lakini kuna kitu ambacho kilifanyika pale Mwanza wakati baada ya mzee kuondoka. Tulijenga jengo fulani la kumhifadhi baba. Nafikiri mnalifahamu eti pale nguvu iliyotumika pale, nguvu iliyotumika pale ilitumika ni nguvu ya mama kujenga pale, pesa nini, mama kajenga pale. Alipomaliza kujenga mama, na mimi nikaa na nguvu kidogo mkononi, nikaweka vigae pote pale ndani. Nilipoweka vigae pale ndani nikamaliza, akaja Askofu Mbaraka na akaangalia akasema hizi bati zilizotumika zilikuwa sio bati nzuri hizi. Akapaka rangi zikawa ni nzuri zisipate kutu. Akaja Askofu Moses Zefania naye akafanya, akaangalia, akaweka hii mnahitaji hizi ceiling board hizi, na akaweka mle ndani. Kwa tukashindwa kuweka vile vitu kwa sababu vile vitu vya baba vya ukumbusho vinatakiwa vikae pale, ili mnapokuja au mnapotembelea mnakuja mnaangalia maiki alikuwa akitumia, shati alikuwa anavaa, pengine hata mojawapo, kwa sababu tumeweka magrill. Mvua ikinyesha lazima kama kuna vitabu na nini vitaharibika, si ndio? Na vumbi. Kwa hiyo tumeishia hapo. Siku tukimaliza kupatengeneza pale, basi mkifika pale mtakuwa mnapaona, mtakuta vitabu, suti alizokuwa akizivaa kwa sababu bado zipo na kila kitu pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Ila ukipenda binafsi, basi unaweza ukawasiliana na mchungaji Benson, kwa sababu ni mchungaji pale, ukafanya kile ambacho anaweza mwenyewe. Hatukushurutishi, isipokuwa hiyo nafikiri ni akili yangu ndio inatuma hii kuzungumza. Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki. Ila mimi sijawa mchungaji.
Amen. Pokea roho na neema ya utumishi kwa jina la Yesu. Amen. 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 Asante. Watumishi.